Ila maisha bwana, yaani unajikuta mwanaume mzima unaacha hela ya matumizi 1,000 tu kila siku, yaani ukitoka unaacha 1,000 tu. Ngoja sasa, mtoto akizaliwa anafanana na mwenye nyumba, kila ukizaa mtoto anafanana na mwenye nyumba. Unajitahidi kupambana, ila kila ukizaa mtoto mara anafanana na ndugu yako, mara anafanana na rafiki yako, mara anafanana na jirani yako, mara anafanana na mama yake. Yaani watoto wote ulio nao hakuna hata mtoto mmoja anayefanana na sura yako. Umeona?
God have mercy upon us.
Hey, kugongewa ni jambo la kawaida na utagongewa kabisa mpaka uchanganyikiwe, na unaanza kumlaumu mwanamke, eti we mwanamke, huyu mtoto wa sura mbona kama miguu ya kwangu, halafu sura mbona kama ni ya mangi wa dukani. Kumbe hata hiyo miguu yenyewe sio ya kwako, ni yule yule mangi wa dukani.
Kasongo yeye.
Umeona? Mara unalalamika eti huyu kibiriti mbona kama miguu ya kwangu, halafu sura mbona kama ni toromo za kahawa. Na sio toromo za kahawa tu, bado hujasema. Hii. Alafu sasa Mungu alivyo ajabu, tutoto tunaanza hukupenda tufanane na wewe, mara tunafanana na mangi wa dukani, mara tunafanana na toro mnyama, lakini tukikuona sasa tunaanza kusema dadi dadi dadi, kama vile umezaa wewe.
God have mercy upon us.
Kumbe pengine hata kizazi chako hakishikishi mimba. Umeona? Na wewe unaanza kujisifia, ni kweli tutoto tunanipenda, tutakuwa ni tutoto twa kwangu. Sasa we kwa akili yako umezoea kila ukiacha 1,000 ya matumizi mwanamke anaitumia vizuri, na si kuitumia vizuri tu, anakula vizuri kabisa. Ukiondoka ukitoka kazini unakuta ameshapika nyama, unakuta amepika samaki, hapo ameweka maziwa pembeni. Kwa hiyo 1,000 tu ulioiacha hapo nyumbani.
God have mercy upon us.
Na isitoshe anakulisha kabisa. Ina maana ile 1,000 imenunua nyama, imenunua maziwa, imenunua samaki hadi ugali. Wewe ukifika tu unajiramba, 1,000 inatosha.
God have mercy upon us.
Matokeo yake sasa, mwisho wa siku unajikuta umezaa tutoto ambacho hatufanani na sura yako hata kidogo kabisa. Umeona? Na wanakwambia ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Wanasemaje vile? Kilichokupanda kitakuvuna wakati wa majivuno. Mbona kama nimekosea? Ulichokipanda ndicho kitakachokuvuna wakati wa kujivunia. Kilichokupanda kwenye majivuno kitakuvuna utakapojipanda mwenyewe. Nitapangilia wenyewe. Mwisho wa siku unaanza kuimba, ili limeniuma sana, ili limeniliza kweli yo, ili limeniuma sana, mbona tutoto twangu hatufanani, tunafanana na mangi wa dukani. Jamani, najua nimewakera sana, ila nawaomba mnisamehe. Nimeongea sana, nimewakera, ila yote yanatokea kwa sababu nikikaa sehemu fulani nikikumbuka kwamba sina subscribers, sina followers, hakuna mtu anaye like kwenye video zangu, hakuna mtu anaye comment kwenye video zangu, hakuna mtu anaye share, na si hivyo tu, hakuna hata wanaonipenda. Sasa nitaachaje kuchanganyikiwa?
God have mercy upon us.
Nakuomba ndugu yangu, we ni mdau wangu, ni support ndugu yangu, we fanya subscribe tu ili akili yangu ikae sawa. Yaani ukitaka kichwa changu kabisa nipone nikae sawa, msaada wako ni kufanya subscribe ili akili yangu ikae sawa.
God have mercy upon us.